Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusu maendeleo ya jamii, kuna hoja imetolewa kuhusu mimba za utotoni ikiwemo mikakati gani ambayo tunafanya. Tunaendelea kutoa elimu kwa wasichana, wazazi na walezi, kutoa elimu ya sexual reproductive health education, elimu ya uzazi na afya ya uzazi kwa wasichana, na nimeongea na Mheshimiwa Profesa Ndalichako, tunaangalia pia curriculum, mitaala yetu, ili sasa katika shule zetu tuwe na walimu, lakini pia tuwe na somo ambalo hawatafanya mitihani, lakini watoto watajua ABC, my right my protection, angalau wajue my body my protection. Kwa hiyo ni eneo ambalo tunaona linaweza kutusaidia. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti Najma amezungumza kuwa hasi watu ambao wanabaka na kulawiti watoto. Mheshimiwa Naibu Spika, nimelitafakari suala hili, nikaangalia sheria ya makosa ya kujamiiana ambayo imeingizwa katika sheria ya kanuni za adhabu. Tumeweka adhabu kali miaka 30, yani kuanzia miaka 30 mpaka kifungo cha maisha kwa mtu ambaye atakutwa amebaka. Mimi naona adhabu hii ni kali kwa kiasi fulani. Kwa hiyo sisi tujikite katika kuelimisha jamii ikiwemo wasichana na wazazi kutimiza wajibu wao kwa malezi, lakini na watoto pia wa kike kujitambua na kujilinda, lakini pia kuwajengea uwezo watoto kutoa taarifa pale ambapo wanafanyiwa vitendo vya ukatili. Mheshimiwa Naibu Spika, nimshukuru Mheshimiwa Rais, Katibu Mkuu Mpoki na Mama Siaba Nkinga na mganga mkuu wa serikali na wote. Profesa Janabi anatuletea heshima kubwa sana katika nchi yetu, na Mwenyezi Mungu ninaamini medical tourism itaanza Tanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kusema hayo naomba kutoa hoja.
Mheshimiwa Naibu Spika, nijielekeze sasa katika ngazi ya maendeleo ya jamii. Kuna hoja kama mbili tatu ambazo nazo ziligusiwa sana na waheshimiwa wabunge, na moja ilikuwa ni swala la NGOs, kwamba kuna NGOs nyingi hapa nchini, nyingi ni NGOs za kimataifa, lakini zimejisajili kama NGOs za hapa nchini. Lakini sambamba na hilo, kuna fedha nyingi ambazo zinakuja kwa NGOs na hazijulikani zinakwenda wapi. Lakini tatu, ilikuwa na kwamba kuna baadhi ya NGOs zimekiuka majukumu yao ya kikatiba na kuanza kujiingiza katika mambo mengine ikiwa ni pamoja na siasa. Kupitia idara yetu ya NGO tumefanya tathmini za NGOs zote kuangalia usajili wao, kuangalia kwamba fedha, kuangalia mifumo yao ya fedha, kuangalia wanafanya shughuli gani, kuangalia kama je wanawasilisha taarifa muhimu zote ambazo zinatakiwa kwa mujibu wa sheria. Na tuna NGOs nyingi tumezikuta kwamba zimekuwa zinakiuka na masharti haya, na baadhi tumeshazifuta na baadhi zimepewa maonyo, na sasa hivi tumewekeza nguvu kubwa sana kuhakikisha kwamba sasa tunazisimamia vizuri hizi NGO ili ziweze kuzitimiza majukumu yake. Hatuna shida na NGOs. NGOs ni wadau wakubwa sana wa serikali, na sisi kama serikali tuna appreciate sana kazi kubwa na nzuri ambayo wanaendelea kuzifanya. Sisi kama serikali kupitia sera ya afya mwaka 2007 tunatambua umuhimu wa wazee, na katika sera yetu tumesema kwamba wazee watapewa matibabu bure, na Mheshimiwa Waziri amekuwa kinara katika hili kuhakikisha kwamba madirisha tunatenga madirisha ya wazee, wana wazee wetu wanapata vitambulisho vya kuweza kuwatambua na kuweza kupata matibabu. Tunakiri kwamba tumekuwa na changamoto kidogo katika utekelezaji wa hili, lakini na sisi tutaongeza juhudi zaidi kuhakikisha kwamba tunasimamia kwa karibu. Lakini imekuja hoja ambayo ilikuwa raised hapa kuhusiana na sheria ya wazee. Tuna sera ya wazee ya mwaka 2003. Sasa hivi tunaifanya mapitio, na baada ya hapo sasa Mheshimiwa na Spika, tutaileta sasa kwa ajili ya kuleta hiyo rasimu ya sheria ili iendane na mazingira ya sasa ya hali ya wazee tuliokuwa na hapa nchini. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kusema hayo machache, mimi nikushukuru sana na niwashukuru watu wa hoja wote kwa michango mizuri ambayo wameweza kuitoa katika bajeti yetu, na sisi tunaamini kwamba michango hii itatusaidia sana kuboresha utendaji wetu wa kazi. Nawashukuruni sana.